E bwana, huu ndio moto wa mapenzi ama msumari wa mapenzi. Ushawahi kusikia ama kuona unampenda mtu mpaka moyo unauma, ama unampenda mtu mpaka moyo unachoma, mpaka umuone ndio roho yako inaridhika? Sasa huu ndio moto wa mapenzi ama msumari wa mapenzi. Unamchoma yule umpendaye. Kama kuna mwanaume anakusumbua sumbua akuelewi, mwanamke anakusumbua sumbua akuelewi, sasa unataka moyo wake uko uliko uungue moto, uchomeke kweli kweli, yani uko alipo, yani ahisi kama hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kunywa. Ndugu zanguni, ni hatari. Usimfanyie mtu kama huna malengo naye. Usimfanyie mtu kama huna nini nasema, una mpango naye ukataka kupita tu. Hii ni hatari ndugu yangu. Unaweza mtoto watu akaenda kujinyonga, ikaja kuwa shida baadaye. Fanya jambo hili kwa mwanamke ambaye unampenda. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una mwanaume huko anakuzingua zingua, umuelewi, we nipigie simu Dr. Kijukuu, tuifanye hii kazi, tutumie msumari wa mapenzi kurekebisha mambo. Kama kuna mwanamke mwanaume anazingua, mtu hataki kurudi nyumbani, katoroka kurudi nyumbani hataki, tutumie hii ngoma hii, moto wa mapenzi. Moto atakuja mfano akichaa akiwa na maumivu mazito. Yaani ni hatari ndugu yangu. Ndugu yangu, kama kuna mtu anakuchanganya na kutesa wewe mdauli na mapenzi, mtu anakusumbua, kama kuna mtu huko unataka umbute haje kama mwendawazimu, umuite aje kama kichaa, nipigie simu ndugu yangu, mambo tufanye haya kazi, tuifanye hii kazi. Ni hatari, ni kiboko, ni balaa, ni shida.